Bwana, tukiwa bado tunaelekea lisaa la mwisho, is it? Lisaa la mwisho la
Yeah, sure.
Sala mwisho.
Nyongo. Niendelee kukuambia kuwa wanawake leo tutakuwa nao pale ukumbi unaitwaje?
Cardinal Rugambwa.
Cardinal Rugambwa.
Cardinal Rugambwa, na nia na mazuni kukutana pale kushare experience.
Ndio.
Lakini mbali na kushare experience pale wanawake tutaongea, lakini baada tu ya kuongea tutajua mambo mengi zaidi. Na nikusii wewe ambaye umepata mwaliko, najua sio wote tu wataruhusiwa kuja, wale waliopata mialiko basi wai, kwa sababu duniani wanasema maisha ni connection, na huu mzigo utakuwa live kupitia Clouds Plus TV.
Ndio. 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 Kabisa. Clouds Plus TV.
Kwa hiyo leo mzigo utakuwa live na kesho kwa ajili ya kofi mzigo utakuwa live.
Na yani hapo hapo pia wakati wanaendelea kutusikiliza ama kutuona live kupitia Classic FM Radio, pia wanaweza wakajiunga na YouTube channel nyingine ya Clouds Plus.
Nao iko live, is it?
Nayo iko live kwenye YouTube. Pia wanaweza wakatuona huko. Msikilizaji unayetusikiliza, basi bonyeza pale kwenye Clouds Plus pia uweze kusubscribe na uweze kuona kinachoendelea hapa studio zetu za Classic FM 103.3.
Uone kinachoendelea. Nikwambie hakuna dhambi mbaya kama kuhadisiwa. Huwa nachukia mimi kuhadisiwa kwa sababu binadamu tulivyo, unapomhadisia mtu jambo ambalo limepita, either utapunguza au utaongeza.
Ndio. Ama utaongeza.
Kwa hiyo mimi I hate stories. Mimi kitu ambacho huwa kinaniboaga, yani kupata story kwa mtu wa tatu.
Ndio. Watatu, kwa sababu anaitoa tofauti na jinsi ilivyo.
Mimi nikupe siri. Jana juzi wakati naambia Skawa nakwenda kwa my lovely sister. Kitu cha kwanza nilipofika tu kuna kitu nilimuuliza ambapo nilikuwa nasikia rumors. Alafu akanijibu straight. Kwa pale sikupata makando kando.
Kitu gani?
Sasa hiyo ni ya kwangu cha ndani.
Ya kifamilia.
Sikupata makando kando. Kwa sababu gani? Nimepata direct.
Ndio.
Unajua binadamu, mimi nikija kuhadisia kitu, Hamisa alikuja studio. Unajua ule muda wakati ameingia pale. Pale tulikuwa tunaongea na 1 2 3 4 5 6 7. Lakini sasa wewe kujua kile alichoongea kweli, ukikipata kutoka kwake, unakuwa umejifaidisha nafsi yako.
Ndio.
Kwa hiyo nikusii YouTube, mtandao sasa hivi kila kitu, subscribe pale.
Kabisa. Kabisa.
Clouds Plus kama alivyosema hapa Dora, na pia Classic FM 103.3.
Classic FM.
Classic FM, yeah.
Utapata kila kitu.
Ndio.
Leo ndio usiku wa mwanamke shujaa.
Ndio.
Kabisa.
Lakini kama leo ndio usiku wa mwanamke shujaa, Dora, nataka nikuulize swali kabla sijashare na Hamisa.
Ndio.
Unajua hakuna jambo zuri duniani kama liko linafanywa na mtoto wa kike.
Ndio.
Nikupa nafasi ya kutaja Tanzania wanawake kwako ambao wewe unahisi kwa namna moja au nyingine wamefanya mchango kwenye kuhakikisha tunapiga hatua katika watano.
Katika watano.
Haijalishi wewe bongo movie, mwanasiasa, na nataka watano wako.
Haijalishi.
Na sio ukisema wa kwanza sijui watano ndio wa kwanza, randomly. Yaani nataka watano.
Randomly. Mama Samia Suluhu nampa kongole sana.
Ndio.
Mwanangu kipenzi changu Jokate Mwegelo. Lady Jaydee.
Nataka umtoe Hamisa, usimweke katika.
Ndio. Lady Jaydee. Hawa nawafahamu personally, kwa najua kabisa mchango wao katika jamii. Mwingine anaitwa Violet Gerald. Huyu binti yuko kwenye kipindi cha Suluhu, lakini amefanya mambo makubwa sana katika kuhamasisha na kuwasaidia wasiojiweza na wale ambao wanawataka mitaji.
Wangapi hao?
Wanne hao.
Wanne.
Wanne.
Twende na mwisho.
Watano.
Watano, bibi yangu anaitwa Mary.
Nimekuwa so disappointed.
Niulize mimi kabla hujasema chochote.
Wewe nawe umekuwa disappointed?
Niulize mimi kabla hujasema chochote.
Kwa nini uko kwa nini?
Wa kwanza mama yangu mzazi. Sawa? Mama yangu mzazi kwa namna ya mama tu. Si umeelewa vizuri?
Nitakwambia kwa nini kwako nimekuwa disappointed.
Okay.
Nitakwambia.
Kwa namna ya mama tu, lakini wa pili huyu nafikiri ni mwanga kwa kila mwanamke Tanzania, Mama Samia. Watatu ni randomly, sio kwamba ni nani.
Ndio random.
Watatu ni Waziri Ummy Mwalimu, sawa. Wanne ni mpenzi wangu mimi. Mi kwangu ni mwanamke shujaa sana kwa namna ambavyo amefanya na vitu vingine vingi, na sio kwangu tu, kwa Tanzania kwa ujumla. Watano ni Lady Jaydee.
Unajua kwa nini kwako nimekuwa disappointed?
Ndio.
Umejitoa wewe.
Ah, Okay.
Yaani nimekuwa unajua tunasemaga mwanamke lazima kila siku napiga kelele.
Niliona hiyo ya kwake.
Lazima ujithamini mwenyewe,
Nijithamini mwenyewe.
Yeah.
jivalue mwenyewe.
Na
Tena hapa nikakuala nikasema okay, kwa sababu nilivyoona namba unazidi
Okay.
randomly, randomly.
kuitaja nikakumbuka umtoe Hamisa. Nia na mazuri nimekwambia umtoe ili at least
Ukaniambia unitoe Hamisa, ndio. Nijiweke mwenyewe.
Utajiweka wewe.
ujivalue. Kwa hiyo umeona sio kwako tu.
Mimi mwenyewe
Sio kwako tu.
Sio kwako tu.
Wanawake wengi, yani asilimia kubwa huwa anashindwa ku appreciate yeye mwenyewe kujiappreciate.
wengi. Yeye mwenyewe kujiappreciate mwenyewe.
Kwa hiyo ni weakness. Kwa hiyo naomba hiyo, nenda kwenye kitufe cha delete.
Delete, nime delete, delete, drop it kabisa kule.
Nenda ka delete. Yani ji appreciate wewe mwenyewe.
I appreciate myself mimi Dora, najishukuru sana na najishukuru kwa uwezo ambao nimeweza kufanya wa kulea watoto wangu mwenyewe na kusimama mpaka leo nimekuwa bibi.
Umeshapata? Nashukuru, nashukuru.
Namshukuru sana Mungu na mimi mwenyewe najipa kongole kwa kwenda mbele.
Nashukuru sana. Hamisa, leo tunakualika, nitakupa kadi yako, tunakualika leo katika usiku wa mwanamke shujaa
Mwanamke shujaa.
Nashukuru sana.
ambao upo chini ya Coca-Cola na Clouds Plus pamoja na Classic FM. Una lipi la kuambia ambao wanawake wengine kwa namna moja au nyingine wamealikwa kwanza? Kama wewe japo nimekushtukiza sasa hivi lakini tu unisamee, nitafanya nini?
Yeah.
Unawaambia nini wanawake wenzio kuelekea kwenye usiku wa leo wa mwanamke shujaa?
Kwanza kabisa niwapongeze kwa ushujaa wao. Mimi naamini wanawake wote ni mashujaa na tofautiana tu vipengele.
Mashujaa.
Na pia wapendeze. Mimi napenda sana kupendeza, kwa hiyo wapendeze. Tatu, waendelee kupambana, waendelee kujiamini, wasikubali kukatishwa tamaa na mtu yoyote yule.
Ndio.
Wao ndo wasimamizi wa familia zetu na wao ni mashujaa wetu.
Nikikupa nafasi ya kumtajia wanawake shujaa, yani randomly, sijalishi namba, sijalishi nini, nataka unitajie wanawake shujaa Tanzania.
Tanzania. Kwa mimi mama yangu,
Definitely.
wa pili
Ndio, RC, DC.
Jokate Mwegelo, watatu actually namtaja, afu huyu mtu nayemtaja ni mtu ambaye mimi naye hatunaga urafiki, hatunaga mazoea, hatunaga ukaribu. So nataka tu ajue kwamba namkubali sana Shilole. Mimi
Shishi
Oh,
namuishishi.
Krump.
shishi baby,
Yes.
Ya,
yes.
Yes,
anapambana sana.
Yes.
and mimi mwenyewe.
Yeah.
Amen.
Mimi mwenyewe.
Unajua alikuwa anaenda kupoteana
Amejifunza mapema.
Mimi mwenyewe.
kabisa.
Singopotea. Angeshangaa.
Watano, kuna huyu mwanamke anaitwa Rebecca. Rebecca jina la mwisho nimelisahau. Rebecca ma something. Rebecca ni mtu ambaye nilimjua kupitia na rafiki yangu marehemu alifariki, anaitwa Betty. Kwa hiyo nilimjua kupitia Betty. Ni mwanamke nadhani ambaye alisimamia kuhakikisha kwamba ndoa za umri mdogo.
Alipata tu the
Rebecca Gumi.
Yes, Rebecca.
Yeah.
Kwa hiyo watano ni huyo hapo.
Ase umenitajia mtu wa mwisho, umenitajia ambaye kiukweli kuna kitu alikipambania.
Yes.
Sana sana, ni kikubwa mno.
Mwanzo kilikuwa kinachukuliwa poa, lakini impact yake tuliona sisi vijana wengi walikuwa wanaacha shule, wanaharibu shule.
Ndio. Kabisa, yani namwaminia. Hata mimi nilikuwa nataka ile nyingine aweze kuibadilisha, ile ya ubakaji ile. Ya, iweze kunani, iweze kubadilika ile sana tu.
Sasa isiwe vile unavyotaka wewe.
Isiwe vile ninavyotaka mimi ndio, lakini iwe kivingine.
Kina kwa namna yake ambayo anahisi itatufaa.
Itatufaa kwa sababu tunashauriana.
Leo ni Friday. Tunaposema Friday tumezoea tu ni weekend inaanza. Kwa sababu na saizi tupo kwenye chanya.
Tuko kwenye fagio bado.
Kwenye fagio Tubale tuende kwenye chanya.
Bado tuko kwenye fagio.
Unataka kuondoka?
Tupo kwenye fagio.
Una haraka saizi muda bado wa kutoka.
Sasa najua naomba nichukue fagio langu.
Ndio.
Mimi leo fagio langu linakwenda kwa wanawake wote duniani.
Ndio.
Wanawake wote duniani.
Duniani.
Haijalishi uko wapi. Haijalishi umepitia magumu gani. Haijalishi umepitia mazuri gani.
Ndio.
Napenda nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza, lakini pia kuwaambia magumu wanayopitia Mungu ana sababu yake.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo wanawake, magumu yote wanayopitia kuna destination Mungu anawapeleka. Ilikuwa lazima upitie haya unayoyapitia sasa hivi ili kutoboa, kwa sababu wanasema kuna ugumu mwingi basi mbele iko njia.
Ili uweze kutoboa. Ndio. Njia inafunguka.
Kwa hiyo niwaambie wanawake, wao ni watu wenye thamani sana.
Ndio.
Sisi tunasimama in front, wanaume tunafanya kila kitu, lakini I'm telling you, kama nyuma hakuna amani, mwanamke hakupi amani, you are nothing.
Ndio.
Mama yako angeweza kupoteza tukiwa mdogo.
Ndio.
Leo usingekuwepo mimi, usingekuwepo nani. Kwa hiyo mwanamke ana thamani kubwa. Kwa hiyo nimwambie mwanamke chochote anachokifanya, jua thamani yake hapa duniani haiwezi kufananishwa na kitu chochote.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo leo ni special dedication na wapa fagio wanawake wote duniani, haujalishi mtoto, haujalishi mkubwa, haujalishi nani.
Wote. Mm. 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 Mm.
Nakupa thamani kwa wewe ni mtu mwenye thamani sana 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 sana.
Sana.
Tunashukuru sana kwa niaba.
Kwa niaba, asante sana. Na mimi katika kuongezea hapo, nilikuwa nataka kuongea na yule mtu wa chini kabisa aliyekata tamaa. Inawezekana kwamba ukawa sio wa chini kabisa ama ukawa wa juu ama wa katikati, pia kwa namna moja ama nyingine, kwa yale ambayo unayapitia wewe, yale matatizo, kaa ukijua kwamba yale ambayo kwako unaona ni matatizo makubwa sana, lakini ukienda kwa mwenzio akakuhadithia ya kwake, utaona ya kwake ni mazito makubwa kuliko ya kwako. Basi pale unatakiwa uchukue jukumu la kuanza kumshauri na kumshika mkono yule ambaye wewe umemshika mkono ama umemuona ukaongea naye ukaona kwamba ya kwake ni mazito kuliko ya kwako. Kwa hiyo katika matatizo tunazidiana.
Yeah.
Mimi naweza hapa nilipo, unaweza ukaniona kwamba niko poa, lakini naweza nikawa nimebeba mengi sana kifuani,
Unaweza ukawa na sonono ndani ya moyo, ukaanguka tu chini siku moja tusijue umeanguka na matatizo gani.
ndani ya moyo, lakini nimeanguka na matatizo gani?
Yeah.
Lakini Mobetto hapa kwa kile alichokiongea akawa hajanishika mkono directly, lakini amenishika mkono kwa kile alichokuwa amekiongea yeye mwenyewe. Na wanasema hivi kwamba Mungu huwa anatuma malaika wake kupitia watu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo anaweza akawa huyo mtu aliotumiwa akawa ni mwanamke ama ni mwanaume.
Very true.
Mwanamke nakwambia usikate tamaa. Nilisikitika sana yule mama wa jana aliyotuma message akasema anatamani corona impitie afe.
Impitie afe.
Iliniumiza sana, nimerudi nyumbani nimelala nayo nikasema kweli na mimi nilikuwepo kwenye stage hii. Nilifika wakati kwamba nataka ninaona bora nife nikapumzike, labda ndio moyo wangu utatulia.
Corona ikupitie.
Hapana, sio corona. Ilikuwa sio corona.
Maka usema upumzike, nikajiuliza nataka upumzike moja kwa moja.
Hapana, ilikuwa sio corona. Lakini Mungu alisimama na mimi na wale wa karibu wachache nilipoweza kuongea, kutoa uchungu wangu, ama yule ambaye alijaribu kunipigia simu akasikia sauti yangu inatetemeka, aliweza kunishika mkono na kunisaidia. Kwa wale ambao waliweza kunishika mkono kwa njia moja ama nyingine, mimi nasema asante. Na mimi ndio.
Mimi mmoja wapo nilikushauri.
Na mimi pia binafsi
Pokea basi asante yake. Mwijaku kupokea asante ya
asante Mwijaku.
Nashukuru sana, karibu tena.
Dora.
Alikuwa ananisumbua sana na message za kumliwaza huyu. Alikuwa na message.
Hivi ule mpango wako wa huyu kumfanya mke wa pili umekatika?
Tatizo nimejikuta sana ana screen capture message zangu, anamrushia yule anamuumiza. Kashaharibu sasa.
Okay.
Nilikuwa natuma vijembe na vigongo.
Bwana, kuna ujumbe mfupi kupitia Instagram ya Classic FMTZ 103.3.
Ndio. Ndio.
Mengi yameandikwa, lakini kuna emoji mbalimbali za love, za kuheshimu, si umeelewa vizuri, na vitu vingine vingi.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mwingine anaitwa Mama Mzungu Oktoba 26 anasema jamani, nime appreciate mikono yote iko kwenu.
Mm.
Kuna mwingine anaitwa Vince 01, yeye ameonyesha love na fire fire fire.
Mm.
Wakati Kidoti underscore Zigu yeye amesema iko super.
Mm.
Wakati mwingine anaitwa Embassy of Hamisa Mobetto anasema kwa hiyo hapo Clinton ndo yupi? Hii interview imenifurahisha sana. Clinton ndo yupi hapo? Bwana Clinton
Itabidi tutafute passport size yako.
tuposti.
Tuiposti, tutaizoom. Alafu tuna picha zake nyingi sana, tutazizoom.
Ngoja tu akuone passport size yako.
Sawa, naomba nisome tena ujumbe mwingine.
Ndio.
Anasema Hamisa jamani, kanenepa kanogaje sasa? Amesema hivyo, anaitwa Kipa Lala Shula. Mwingine anaitwa Pendeza One anasema safi sana, sema unatakiwa kujua kwamba maisha yanaenda na kuunganishwa kwa matukio.
Mm.
Mwingine anaitwa
Ndio connection hizo.
Mm.
Wema Masi, anasema mwanamke shujaa, akaweka fire fire, mwanamke na nusu we Hamisa.
Mm.
Mwingine anaitwa Hamisa Mobetto underscore au anasema baby beautiful. Shukrani kwa wote ambao ziko, yani ni nyingi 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 mno.
Na kwa niaba yao tuwashukuru, lakini nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi napenda, unajua Watanzania tuna utamaduni mmoja. Zamani tulikuwa na kasumba. Siku hizi tumeelimika sana. Yani we appreciate ourselves. Zamani ilikuwa ukimuona, mimi nikimuona Clinton labda akafanya jambo zuri, yani kumwambia mbele za watu siwezi. Lakini siku hizi Watanzania tumebadilika.
Anaweza Clinton akawa yupo au labda Dora hayupo, lakini Dora kama amefanya jambo zuri, basi uko sehemu umekaa unamzungumzia.
Mm.
Hii ni stage moja kubwa sana tumeipiga kubwa sana.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo sasa hivi Watanzania sio fake tena Hamisa.
Mm.
Kwa hiyo
Mm.
Very true.
ukiona mtu anakwambia yani Hamisa we ni mtu, we ni hivi, jua mtu
Mm.
Siku hizi watu wana appreciate.
inafika
Ndio.
Siku hizi ukifanya kitu mtu anakupongeza tofauti na zamani.
wamekuwa real.
Mm.
Sasa sijui kwamba ni sasa hivi ni kwamba vitu vinaonekana kirahisi zaidi kuliko zamani ama ni nini, lakini ni vizuri jamani.
Yeah.
Inawezekana pia Kaisari amepita sana, kwa hiyo imefika wakati sasa, yani watu wa kuanza kuappreciate pia.
Mimi naamini lakini vitu kuonekana. Zamani unajua kulikuwa unaweza kusema unaambia hata upo mkoani, bwana Hamisa ana Mobetto stylish.
Mm. Mm.
Kwa sababu hujawahi kuiona, unasema
Eh.
Yeah.
kuna dia huyu, lakini siku hizi hakuna.
Hawa wapenda masimu.
Eh.
Unaona watu wanavaa, wanapendeza.
Ndio, wanaona wanapendeza, ndio.
Kuna mitandao ya kijamii,
Jamii
Ndio, yeah.
yes.
Kwa hiyo inafanya mtu ajue aseme kumbe kuna kitu kinaendelea kweli. Kwa hiyo sasa hivi Watanzania, I'm so proud. Tumebadilika duniani kote sasa tumebadilika.
Yeah.
Yaani
Lakini unajua binadamu anaamini kile anachokiona, eh? Eh.
tumekuwa real. Na hii ndio nyanja pekee mimi sikufiche ya watu kuweza kufanya maendeleo.
Mm. Ndio. Mm.
Rais kila siku anapiga kelele, tunataka nchi ya viwanda, tunataka watu wafanye kazi.
Mm.
Na huwezi kufanya kazi kama huwezi kuonyesha wivu wa mwezi kwa mwezio wa maendeleo.
Ndio.
Na huwezi kuwa na wivu wa maendeleo kama mwezio hajafanya kitu cha kukuimpress.
Mm.
Kwa hiyo matendo tunayofanya sasa hivi, unaona fulani kafanya hichi, unaona kafanya hichi, that's good.
Ndio.
Tunaelekea pazuri, nchi yenye ahadi.
Ndio.
Sasa nikwambie wewe ambao unatusikiliza sasa hivi, kama unaona kuna jambo zuri mwenzio, mwanamke mwenzio amelifanya, kuiga sio dhambi.
Mm. Mm. Mm.
Amepitia wapi sio dhambi.
Ndio.
Kuomba ushauri
Unajua dhambi
Eh.
sio vibaya.
mashauri bwana, yani sio kubaya, yani ili utimize yale malengo yako.
Ndio. Mm.
Mimi na hate mtu kuniambia naomba 30,000. Jana nilikwambia kuna message zilikuwa zinaingia, mtu anasema jamani naombeni 30,000 mtaji, nikamwambia no.
Mm. Si ndio huyo ambaye alikuwa anataka kujiua na corona, eh.
Jamani kujua kwa sababu ukipewa 30,000 wewe, mimi naweza nikakuuliza unataka shilingi ngapi na usikinai hela.
Mm.
Sure.
Lakini yeye aliiomba ili afanyie biashara ya matunda kwenye beseni.
Kwa hiyo ni bora ukiniambia hivi sawa, lakini biashara ya matunda 30,000 ilibidi kwanza aanzie pale alipo.
Ndio hana sasa pale alipo mwenzio, eh.
Mfano mzuri ambao ulitokea jana, kama wasikilizaji walisikiza kwa uzuri zaidi, alizungumza kitu Tea, kitu kimoja ambacho mimi nilikiona very sensitive.
Mm. Ndio. Mm.
Anasema kwamba baada ya yeye kupata mtoto, kuzalishwa, na akapitia kwenye mazingira fulani magumu, alikuwa na shilingi kama sio shilingi 5,000, 2,000,
Mm. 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 5,000. 5,000.
2,000
Alikuwa na shilingi 5,000 akachukua
2,000.
2,000 kanunua hereni.
Sio umeelewa vizuri?
akanunua mzigo wa 2,000 ya.
Alianza pale, hakwenda kwanza kuombaomba, sio kufanya nini, lakini kwenye kile alichonacho akakianzia, baadaye akapata mtaji shilingi milioni 1.9, sijui laki ngapi.
Mm. Ndio. Mm. Eh, ndio.
Kwa hiyo hata msikilizaji nakwambia lazima uanzie kwanza ulipo. Unajua mimi hapo ukiniambia naomba hela nitakukwepa.
Mm.
Kwa sababu sijui kiasi unachokitaka.
Mm. Ndio.
Nitakukwepa kabisa. Kwa hiyo anzia pale ulipoanzia. Tumesikia story ya Hamisa hapo.
Ndio.
Alienda for fun. Lakini ndio maana nasema ukitoka ndo kuna fursa.
Mm.
Alienda for fun, kapata fursa.
Na ilivyojitokeza nikasema why not?
Kapiga.
Mm.
Yeah.
Kwa nini usipite hapo hapo?
Kwa nini sipite hapa?
Kwa nini usipite hapo ya?
Saa nyingine kwamba unaweza ukawa na ndoto na ukawa unaishi ama unafanya kazi ya ndoto yako, lakini ile kazi ikawa haikufanyi ujikidhi kimahitaji yako
Yeah, sure.
Eh, ndio.
ya kila siku. Kwa hiyo inapotokea opportunity nyingine, unaruhusiwa na una haki ya kuichukua.
Mm.
Unaweza ukawa na ndoto zako, unaweza ukawa na mipango yako, lakini Mwenyezi Mungu akawa akakuandalia kitu kingine
Kwa kuangalia kitu kingine, yeah, sure.
Kingine ya.
ambacho kinaweza kikakufanikisha zaidi.
Ndio.
Hamisa, wewe ni umetuambia mwanzoni kwamba hauko kwenye mahusiano. Sirudi nyuma sana, lakini hapa nataka tuweke sawa kwa sababu tunataka tuonyeshe pia na ushujaa wako na watu wengine waige kupitia wewe. Umetuambia hauko kwenye mahusiano, lakini una uwezo wa kusaidiana na wazazi wenzako kulea wale watoto.
Mm. Mm.
Hivi kwa mwanamke ambaye yeye anahisi, kwa mfano mwanamke ambaye ananyanyasika, anahisi maisha magumu mpaka inafikia sehemu anataka kujiua kwa sababu tu mwanaume wake amemkimbia, unamwambia nini kuishi yeye kama single mother?
Kwanza kabisa anabidi ajue kwamba kila mtoto anakuja na baraka zake.
Mm.
Hata kama ukiwa kijijini, ukiwa wapi, kama kuna kitu Mwenyezi Mungu amempangia yule mtoto wako, basi ujue tu kitafika.
Mm. Mm.
Na hakuna kiumbe ambacho kinakuja katika dunia bila sababu maalum ama bila umuhimu.
Mm.
Okay.
Ndio.
You get it? Mwenyezi Mungu hakosei.
Mm.
Na pia matatizo yapo kila siku mapya, kila siku yanajitokeza mapya, na kila mtu ana matatizo, hata matajiri wana matatizo.
Mm. Ndio.
Yeah, sure.
Lakini haimaanishi kwamba umeachiwa mtoto mwanaume kakimbia basi ndio iwe ndio, yani ndio mwisho wa dunia umeiona nilio.
Mm.
Unaona dunia ndio imefika mwisho.
Mm.
Inabidi kwanza ukae chini, Utafakari na pia usali, uombe kwamba Mwenyezi Mungu, naomba kama nilivyoweza kupita kwenye mengine yote, basi naomba katika hili pia unipitishe.
Amen. Amen.
Amen. Bwana muona Mungu ana nafasi sana.
Leo siku ya leo hii Temeke huko ni muda wa kukaa mguu upande mguu sawa. Ijumaa hii ya tarehe 6 ambapo kipindi cha Stimu za Kwetu kitaangushia burudani ya mziki wa Singeli pamoja na mchiriku. TMK Manyani, Seven Survivor, Atomic, Vingunguti Combine, Tanzania Da Music, Wazawa Family, Miami Voice, Kijumuiya Mambo ya Pwani, katika Vanga kuna Bombadia. Na wasanii wa kutosha wa Singeli, mnataka nini sasa Temeke? Limeisha hilo. Tukutane Amani Night Club Temeke, tukasaune msanuke. Tuwape habari wasome mitandaoni na show itakuwa live kupitia 103.3 Classic FM Radio. Msikose leo.
Nimependa hiyo ya Kisingeli. Hamisa, hili swali la nje.
Abe.
Jumapili ni Simba na Yanga.
Aha.
Jumapili ni Simba na Yanga.
Safi sana.
Wewe mama yako ni Yanga, wewe ni Simba. Kwanza napata wakati mgumu mnaposhuka kwenye ngazi pale, mmoja akiwa ameshinda, of course, kwa sababu mama akishinda najua kabisa anajimwamba fae, anakunyoosha, na wewe ukishinda naona mnavurugana.
Ananiblokigi.
Jumapili ni Simba na Yanga.
Ndio.
Unawaambia nini kwanza mashabiki wa Simba, lakini pia na wachezaji? Alafu nataka uniambie, unawaambia nini wapenzi wa Yanga? Na ili hali katika wapenzi wa Yanga utakayomwambia ni mama yako pia. Nataka ujumbe wako.
Kwanza kabisa hii kwa wanasimba wote, sisi hatujawahi kushindwa katika maisha yetu
Yeah, kwa wana Simba wote.
Amen.
yote.
Simba, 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 Simba. Yaani Mobetto, katika yote ulionifurahisha leo umekuja mwekundu mwekundu na nini?
Yaani hakuna kama sisi, yaani hakuna kama sisi, na hajawahi kuwepo na hatokuja kutokea.
Safi sana. Alafu amekaa kwenye mic ile ya Simba.
Yaani mpaka nimevaa nyekundu, yani najitayarisha tukutane uwanjani.
Yaani safi sana.
Sisi hatuongeagi sana.
Haimaanishi tuliokaa kwenye mic hizi ambazo zimewekwa nani ya njano,
Na wewe ni Simba?
Wewe Yanga.
sisi ni Yanga. No, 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 no.
Mimi ni Simba.
Tumekaa tu sababu ya mipango ya kazi.
Mimi ni Simba damu.
Ieleweke hivyo.
Inabidi watubadilishie hizi.
This is Simba.
Alafu watu hawajui tu timu nyongo yote timu Simba.
Yani
Ala, kuda de.
Hawajui tu.
Safi sana Simba.
Kasoro Ashley tu peke yake.
Ashley ni Yanga ama Mtibwa? Wewe ni Mtibwa?
Arusha United.
Arusha United.
Simba.
Niambie.
Kwa hiyo sisi kama wanasimba hatujawahi kushindwa hata siku moja.
Ndio.
Na pili kwa wachezaji, mimi naamini sana wachezaji wetu sana sana sana.
Ndio.
Yani kwanza wachezaji wetu sio wamekaa kistar.
Kabisa. Ah, Kagere.
Yani wana nyota, yani.
Wana upepo wao.
Nipe.
Kwanza yani wewe.
Mtoto wa Arusha yule ndio mwalimu.
Kwanza wakiingia kwanza uwanjani, yani alafu kuna kitu kuhusu tu rangi nyekundu, yani inasisimua, yani sijui nisemaje.
Yaani achelewi Ashley.
Yani nikianza kuongea kuhusu Simba pasimalize.
Kabisa.
Yanga yani najua wanakuja, najua wanapenda sana kuongea ongea. Mimi na marafiki wengi sana wako Yanga. Sana, wengine mpaka kwenye group nimeleft huko. Mama yangu Yanga, yani mama yangu ananiblokigi. Anafunga mlango wake chumbani, yani kuna kuwaga hakuna maelewano katika nyumba kwamba mama mimi ni mwanao, kuwafunga tutawafunga.
Hakuna amani.
Unajua, na mimi ni miongoni mwa watu ambao napendaga kufuatilia mashabiki. Katika mashabiki ambao ninawapendaga, Mama Mobetto. Mama Mobetto, msishinde. Ukiona umepostiwa kwake, jua wameshinda tena kwa mbwembwe. Sasa ukiona wamefungwa, ukimtafuta anaweza kukwambia niko nje ya mji mwanangu, kuna shida gani? Unasikia network inapatikana kwa shida.
Atakwambia sikusikii network searching.
Hawezi kuhimili. Sikusikii. Safi sana, tunaingia kwenye mambo
Mambo yako status.
Mambo status.
status, eh? Mambo status, eh.
Bwana Hamisa, hii ndio segment ya ndugu yangu. Mambo yako status. Clinton Masuza.
Leo nasoma status mama yako mdogo yuko pembeni.
Subiri kwanza. Wewe Clinton unaposema jikaze. Mbona unalegea legea?
Kajikaza sasa hivi, Hamisa alikaza.
Kaza macho hayo, kaza.
Hebu mwacheni jamani, mwacheni Clinton wangu.
Sasa wewe umesikia wapi kama mtu ukaza macho ndio unapendwa? Ndio kwa ulegeze.
Mambo yako status.
E bwana, moja kati ya vitu vikubwa sana. Nisipompa shavu huyo mtu leo atanimind sana. Wote nafikiri watu wa ofisi ambao tunamfahamu Ano Mwashiro.
Okay. Yeah.
Inabidi umshirikishe pia Hamisa kwenye mambo status, na leo yeye azisome, azitafute na yeye.
Anaweza Hamisa, kiukweli una fursa ya kupita kwenye status leo za watu wako, kuna ukapitia pitia kuna umeandika vitu gani kwenye simu yako.
Abe. Like WhatsApp status.
Yeah, hata kuna Instagram, Insta story.
Zozote Instagram status, Insta story.
Insta stories zile ni vile vibweka bweka, vile vitu vya kuchekesha chekesha vile.
Bweka bweka.
Yaani kama umeona kitu kimekugusa ukacheka kweli kweli, wewe kirushe hewani.
Hata kama kisipokuchekesha sana, lakini kipo serious, lakini kina Kina maana
Kina maana ya.
Yeah, sure.
Kwa mfano mimi kama leo ya kwanza nimepita kwa nani, leo ni asubuhi tu nimeamka nikapita kwa Vanessa Mdee.
Kwa. Aha.
Nikawa namwangalia pale anampikia pikia nani bebi wake nini.
Rutime.
Unajua nani kutafuta ndoa kunapokuwa.
Eh.
Bwana, status ya kwanza bwana mimi niko nayo hapa.
Mtuache.
Hii design kama ni mshua na mtoto wake.
Eh.
Hii binti anamwambia baba yake, baba nataka kwenda kwa rafiki yangu kufanya homework.
Eh.
Baba akacheka sana. Mama yako alikuwa akiwaambia wazazi wake hivyo hivyo.
Alipokuwa anakuja kwangu.
Hebu tulia hapa nyumbani kaa usome hapa. Mama yako alikuwa anawaambia wazazi wake hivyo, lakini kwa kuja kwangu. Tulia nyumbani.
Usome.
Usome trick zote
Clinton,
Usinifanye mtoto mdogo.
anazijua.
tarehe 8 ni siku ya wanawake, lakini Classic FM kwa kushirikiana na Coca-Cola Kwanza pamoja na Clouds Plus tunaifanya hiyo siku kama inakuwa leo hivi.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa unaambiwa hivi, kabla we mwanamke hujaposti kwamba wewe ni superwoman, tu block kwanza sisi ambao tunakujua.
Ndio. Mm. Mm. Eh?
Sawa eh? Kama hujaposti kwamba wewe ni superwoman, tu block sisi tunaokujua, tusione umeposti.
Eh. Ndio.
Kwa sababu tunakujua vizuri sana.
Ah ah. Hapana.
Tunakujua vizuri sana kwamba wewe kwenye superwoman tunakutoa.
Naomba niwaambie kwamba mimi Dora ninajifahamu na najijua vizuri kuliko nyinyi mnavyonifahamu. Mm.
Okay.
Ehe, twende.
Aha. Bwana, hii nyingine nasema hivi.
Eh.
Hakuna kitu kinachoumiza kama kuuliza swali katika group la WhatsApp alafu hakuna mtoto anayekujibu, watoto wamekaa kimya. Yaani watu wamechat wamekuja na swali lako bwana, jamani ukaweza kitu fulani fulani, na watu wanaipita nani yako ile wanaendelea na maongezi mengine.
Eh. Eh, mengine.
Unajiona aisemi chura kenge.
Ah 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 ah.
Unaomba Mungu akupe kwa upande wa wanawake sasa.
Eh.
Unaomba Mungu akupe umpendaye, kumbe alishakupa Mungu muda mrefu ukamblock.
Kuna moja nimeisoma hapa mpaka hata nashindwa kusema jamani. Da.
Inasemaje? Solo TCRA.
Sio za TCRA. Hizi ni za kimwili mwili na kihaja haja.
Chana nazo hizo.
Tuache. Bwana, kuna msukuma anasema ATM card yake haifanyi kazi.
Hapana da. Mm.
Kumbe ameweka lamination bwana.
Ah!
Enda kuidumbukiza pale na lamination.
Da. Aya bwana.
Wasukuma mtuache jamani.
Ah, jamani jamani.
Hivi kwa nini mnaoneaga sana Wanyakyusa na Wasukuma?
Wanyakyusa na Wasukuma.
Yeah.
Kwa nini?
Ah.
Si ndio wanaongoza kwa ushamba?
Da, haki ya Mungu jamani. Wasukuma.
Bwana, kuna ile moja ile skawa si imesha kukuta au Hamisa au Dora. Kuna ile umeingia kwenye daladala alafu mtu mzima gari limejaa, mtu mzima amekuja amesimama karibu na wewe pale.
Eh. Eh.
Kwa heshima kabisa. Wewe unafanyaga staili gani kama hutaki kunyanyuka?
Mm.
Nachukua simu naanza kuchezea.
Mimi mwenzako unasikia mbele naiegemea Friday kama nimelala.
Eh. Unajifanya umelala.
Kama naona watu walikuwa daladala sasa hivi. Mtoto umekaa, mtu mzima kasimama. Aibu kwako wewe.
Hapana da. Mm.
Haki ya Mungu.
Eh.
Bwana, kumbe mimi nimeshtuka kwa sababu kuna stress moja imenishtua leo kidogo.
Eh.
Bwana, kumbe kuna mademu wazuri na kuna mademu wazuri wakipiga picha tu.
Mm.
Kwa hiyo tusipagawe sana. Kwa hiyo kama Hamisa ni mzuri kwenye picha na mpaka
Okay.
Kabisa.
kukutana naye uso kwa uso ni
Kabisa.
Kabisa.
mzuri. Ila kuna wengine bwana, ukija kukutana naye kama Ashley zamani nilipokuwa namuona juu kwa juu.
Mm. Eh.
Sema bwana udada ana kijungu, kukutana naye live.
Eh. Eh.
Uchaga mwingi umemjaa.
Anakuwa ameweka nani? Ameweka yale masponji yale.
Uchaga mwingi umemjaa. Hapa hamna.
Ehe.
Hapa hamna.
Hapa hamna.
Hapa hamna. Wachaga na kigimbi huku juu, kule chini ndo kunakuwa kumekamua.
Usikimbi nimeona picha yake akipost jana.
Eh.
Kigimbi amevaa kipensi, kigimbi kinaonekana kipo juu juu hapa.
Kiko juu, eh. Eh, kipo juu, alafu chini kule ndo kumekauka.
Nikasema anawakilisha kanda ya kaskazini. Bwana, hii nyingine nasema hivi.
Eh.
Mwanaume kutokuwa na mchapuko ni sawa na nchi kukosa chama cha upinzani.
Mm. Be? Ah.
Mwanaume kutokuwa na mchepuko ni sawa na nchi kukosa chama cha upinzani.
Eh. Haiwezekani.
Hutaki?
Hautaki?
Ah.
Ala.
Ah, la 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 la.
Chukua hiyo.
Ah, la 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 la.
Hiyo ndio ilivyo hiyo, chunguza.
Jamani. Ah.
Aha.
Mm.
Nchi gani na kusema cha upinzani nafikiri itakuwa na nini na challenge hiyo?
Hatari.
Mm. Mhm.
Bwana, hii ni kwa wadada, hii status ni kwa wadada.
Mm. Ehe.
Mdada kula hela ya mwanaume.
Ndio. Mm-mm.
Mdada kula hela ya mwanaume alafu ukakataa kuja kufanya performance ya show ambayo utakuja uende kuifanya.
Eh. Eh.
Huo ni ukatili kama ukatili mwingine tu. Inatakiwa ushtakiwe.
Eh?
Au ukatili wa kijinsia.
Eh?
Ni ukatili kama ukatili wengine.
Ah ah. Eh?
Status nyingine sasa hivi.
Yeah.
Nina miswaki miwili chumbani kwangu.
Mm.
Mmoja wangu, mwingine wa girlfriend wangu. Basi hapo ghetto kila demu anakuja na mswaki ule kwake yeye unamuuzia, kumbe wote wanashare akija hapo maskani.
Sema ngoja kwanza Dola.
Eti kuna eh
Sema hiyo imepita sana hiyo. Unajua Clinton, hiyo imepita sana.
eh eh
Hujawahi kuifanyaga?
hivi
Hiyo mimi mpaka kesho.
Yani nilijua tu.
eh
Lakini sasa hivi kwa sababu mimi siko na mahusiano, kwa kipindi cha mswaki bado upo mmoja.
eh mswaki uko mmoja,
Upo mmoja ambao
Jitengenezee mazingira ya kukataliwa.
hujaweka mwingine extra kama akija.
Sasa
mimi sasa hivi sina mahusiano bwana.
anatengeneza mazingira ya kukataliwa huyu.
Ah, ah,
Ngoja endelea, endelea.
Haya, kuna moja nimeipata, nilikuwa natafuta.
eh.
Huyu anasema kwamba fanya kazi kwa bidii, pata pesa yako, jinunulie chipsi kuku, panda kwenye daladala, anza kula, acha watu wasikie harufu ya mafanikio yako.
Alafu kaa kiti cha mbele kabisa.
Sana.
Afika kitu cha mbele kabisa.
Harufu ipite nyuma huko.
Ipite nyuma.
Bwana, kuna status nyingine ilikuwa inachekesha. Hii kuna moja hii.
Eh,
Hii inasema hivi.
eh.
Hii inasema hivi. Je, unasumbuliwa na chunusi, michirizi, unene uliopitiliza na kitambi? Mshukuru Mungu, wewe utakawe navyo nani sasa hivi kama sio wewe?
Eti kuna mmoja hapa, kutokana na tishio la corona, Wapare wamezingatia sana kutosalimiana kwa mikono au kukumbatiana.
Hiyo style ya Wapare.
Eti Mvungi na Mdee wakisalimiana asubuhi hii wamepeana bumping, eti bumping za makalio. Eti kusalimiana ni ile kwa siri.
Kibampi. Nazikumbuka mchezo mzuri. Hii kuna moja hii.
Amaje?
Eh?
Ngoja kwanza. Kuna mambo ya msingi unaongea taratibu.
Sasa hii alivyocheza kibampimbi, bampimbi.
Amecheza? Amecheza vizuri.
Si ile nani ile hiyo shule msingi tumecheza sana.
Amecheza vizuri.
Hujacheza ska?
Hebu tuonyeshe sasa.
Ah, we sisi mama basi akuonyesha hapo bumping inavyopigwa.
Aonyeshe kavukavu we.
Kwani hujui?
Eh.
Unataka kuona tusimame? Tusimame na wewe kwa sababu lazima tugongane ile.
Lazima mgongane eh.
Lazima tugongane mimi na wewe njoo.
Wewe si unaona ilivyo?
Nani?
Oh, unaona ilivyo?
Na Hamisa.
Lazima Hamisa nitamchosha.
Abe?
Nitamchosha, macha pumzike.
Umeona hiyo?
Ndio nataka acheze wafanye hiyo bumping na Hamisa Clinton.
Make
Ah, we.
bwana, kuna sasa nyingine hapa inasema hivi.
Mm.
Huyu ni kama baby, yani mtu na mpenzi wake, au sio?
Ndio.
Mwanamke sana anamwambia baby wake, hey Chidi, hey Chidi, how are you doing? Chidi anakuambia, niko okay, hi Chidi, what are you doing?
Mm.
Chidi anamwambia niko kitandani tu.
Mm. Mm.
Na kibaridi hiki unafanya nini kitandani?
Mm.
Chidi akamwambia nakula chungwa. Akamwambia, imagine ningekuwepo hapo ungefanyaje Chidi? Chidi akamwambia, ningekula chungwa tu. Baby bwana, imagine hilo chungwa sasa alipo. Ningetoka nje ningeenda kulinunua ningeenda. Bila mtu agaya poa kwa heli.
Hivi just imagine kuna nani, kuna message moja inapostiwa sana kwenye status za watu.
Inakera hiyo.
Dola vipi?
Kuna watu ni matumbili aisee, sijapata kuona.
Tena.
Eti sina usingizi. Nije kufanyaje? Hata tuimbe tu nyimbo za CCM then naondoka.
Bwana, kuna status moja hivi nafikiri nitamuuliza rasta wetu Kanyopa hapa ofisini.
Eh.
Bwana, mimi kiukweli katika tembea tembea yangu sijawahi kumuona rasta yuko hospitalini amelazwa.
Mm. Eh, kweli na mimi sijawahi kuona.
Au ushakuta rasta amelazwa?
Kweli mimi sijawahi kuona Rasta amelazwa.
Sijai kuona.
Mimi sijawahi kuona.
Lakini pia kwenye kufanana na hicho Clinton, kwenye issue ya vitambulisho hivyo, ushamuona Masai amepanga mstari?
Mm, mm.
Sijaona.
Mm, mimi sijawahi no.
Hata Masai, hivyo Masai pia wanaumwaga.
Hata mimi sikukutana na Masai hospitali.
Eh, mimi sijawahi.
Me, I have never.
Maana hii kuna mtu kapost kaniambia jamani kiukweli
Au misiba. Do they?
Sijawahi kuwaona. Mimi hata sijawahi kuhudhuria misiba ya Masai.
Ile jamii inayojitegemea.
Kweli, lakini unajua kuna vitu vingine
Ni jamii inayojitegemea.
inajitegemea kivyake vyake, wanaenda wanalia kwao huko huko, yani kivyao vyao wanamaliza.
Viumbe vyenye upendeleo wa ajabu.
Kwanza Wamasai hawaumwi ovyo kwanza kutokana na chakula ambacho wanakula.
Ah, itabidi J4 tufanyie uchunguzi. Chakula unachokula hivi bado unakula nyama mbichi?
Hawaumwi ovyo. Lakini shida inakuja hivyo Wamasai kwenye vile vitambulisho wanavyo na simu wamesajili kwa nini simu?
Sijui.
Mimi toka nimeanza kupanga foleni kule sijai kukutana na Masai.
Sijawahi kuona, mimi sijawahi kumuona pia.
Hata mimi. Lakini jamani, kuhusiana na masuala ya marasta kutokaona mahospitalini wamelazwa au nini?
Eh. Eh.
Kwa hiyo sija na kile wanachotumia ni dawa.
Mm.
Hivi Rasta si upo?
Tutamuuliza baadaye nani Kunyopa.
Mm.
Kanyopa tuambie.
Mm.
Bwana, hii inasema hivi.
Mm.
Siku hizi sitaki kabisa kuangalia, yani kushikashika simu ya manzi yangu.
Mm.
Nimegundua uhai na afya ni bora kuliko chochote duniani.
Anza akajitundika.
Maana kwanza ukashika simu ukakutana na mwamba jana katoka Katoka kuna nini?
Nimecheka mpaka nimelia. Aise. Nza kumalizia malizia hapo.
Bana, hii nyingine nasema hivi, habari zenu wadada wanene wenye shepu zao. Nyewe wengine shikaneni watatu, ndo salamu zangu ziwafikie. Nyewe vimbaumbao shikaneni watatu, jumuike.
Ndio salamu zangu niziwafikie.
Lakini wanene popote mlipo, hi.
Habari zenu.
Hi. Jamani, jamani, jamani. Da, asante.
Akia Mungu. Bwana, hii kuna nyingine nasema hivi, hakuna kitu kinauma kama siku ya mwisho naelekea zangu peponi. Maana nasikia sauti ya shetani. Clinton. Clinton. Mpenda wanawake wanene, njoo huku mai wangu bwana. Yaani pepo ile pale, pepo ile pale.
Shetani anakuita.
Unasikia huku shetani upande pili. Oya Clinton. Mzee wa wanawake wanene sio? Bwana, njoo huku mai wangu bwana.
Njoo huku.
Huko sio kwa. I say. Bwana, hii nyingine nasema hivi. Aha. Bwana, hii nyingine nasema hii nafikiri kwa watu wazima. Nafikiri mimi pia na mchezo mpaka sasa hivi. Bwana, tunafikiri tunavumiliaga tu. Hakuna kitu ambacho ni kitamu. Kama ukila dawa ya meno na asubuhi afu kidogo kaipitisha moja kwa moja kama ukanini. Utotoni kwa nafanya sana, sio kama hujafanya dawa ya meno kama kuilamba ni.
Unailamba upate nani kama ka mint kale.
Au hujafanyaga hivyo sika?
Bado unafanya wewe mpaka saizi?
Mwijaku, Mwijaku njoo tupe nani chanya hapa kidogo ili tuwai wrong number ya leo.
Bado unafanya wewe, unafanya mpaka saizi?
Chanya ya leo.
Chanya.
Chanya chanya.
Jamani, mpeni Hamisa sasa ya mwisho asome jamani.
Hamisa tusomee status ya mwisho.
Soma
Isome.
Inasema.
mwenyewe.
Basi kaka msomee.
Pale sio.
Amependa sana hilo neno. Empita nalo.
Yaani kwa jinsi siku zinavyokwenda kasi, tumesahau hata kama Meja Kunta alishakufa. Unaweza kuchukua siara.
Kweli?
Bwana, kwenye chanya. Wakati tunaendelea tunaelekea ukingoni kabla sijamruhusu Hamisa kuaga na vitu vingineo. Nikwambia kitu kimoja. Chanya ya leo nakwambia hivi. Ukiweza kupewa nafasi, hii kwa wanawake, leo ni kwa wanawake tupo.
Ndio.
Ukifanikiwa kupewa nafasi, basi tengeneza jina ili upate pesa. Ukibahatika kupata nafasi, usiwaze hela.
Ndio.
Ukibahatika kupata nafasi, tengeneza jina.
Tengeneza jina.
Tengeneza jina upate hela. Narudia tena.
Ndio.
Mwanamke ukipewa nafasi, tengeneza jina then upate hela. That's all.
Asante.
Very true.
Asante sana Mwijaku. Asante sana kakangu kipenzi.
Mimi ya kwangu ni hayo. Naitwa Ashley.
Kabla kumaliza.
Mimi na maana hivi wrong number kwanza twende nalo.
Hamisa, umeshawahi kupigiwa simu na mtu akakosea? Au wewe umesha kumpigia mtu simu ukakosea? Unayemtafuta kumbe sio yeye, sio huyo unayeongea naye.
Mimi sijawahi kumpigia mtu simu alafu ikawa nimekosea, na pia mimi sipokeagi namba ambayo sijasave. Kwa hiyo sijawahi kupokea, yani unajua kabisa kama unanitafuta ni muhimu, ukishanipigia nisipopokea utatuma message. Yani lazima kwamba kitu kile cha muhimu ukipiga simu hajapokea sema Hamisa, mimi mtu fulani napiga simu kutoka sehemu fulani naomba nipigie.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo sipokea kwa sababu simu yangu inaita sana.
Kwa hata ungefanya hivyo inawezekana angejibu message zako.
Lakini sasa niseme kitu kimoja, naomba kwenye kuaga kwangu watu wasikilizaji muwe makini na ndugu zangu mundani wote.
Ujue unajiongeza.
Naitwa Charles Clinton aka Baba Mobetto. Baba Hamisa Mobetto.
Hatimaye Mobetto.
Baba Hamisa Mobetto.
Asante.
Hamisa, na kitu cha kuaga mwishoni na kuambia washabiki zako.
Mimi kwanza nashukuru kwa watu wa humu ndani wote. I enjoyed. This has been very fun.
Wow.
Thank you so much.
Nimeenjoy. Mniite siku nyingine. Lakini jamani humu ndani hamna hata chakula. Next time please, yani.
Teka ta pizza.
Huwa hatuli studio.
Haitoshi.
Ameniletea tea. Tea ndo ameniletea.
Huwa hatuli studio ila tukitoka hapa
Tutampa. Tutaanzia biriani.
Okay.
kwa sababu ya vyombo na nini.
Sawa.
Mimi naitwa Clinton.
Wewe unaitwa?
Mimi naitwa Hamisa.
Mimi ni DJ Ashley.
Mimi naitwa Mwijaku.
Safi, ameikamata. Kuanzia leo uendelee kuisikiliza ni Nyongo, eh? Sasa hivi tunaelekea kwenye wrong number. Bye bye, weekend njema kwa wale tulioalikwa. Basi tukutane pale Cardinal Rugambwa kuanzia mida ya saa 12 kamili. Ukiambiwa saa 12 kamili usifike saa 1. Ukifika saa 1 utakuta shughuli imeshaanza, utafika katikati.
Wrong number.